Msanii D Voice kutokea WCB Wasafi ameweza kutupa kijembe kwa record label nyingine kwa kusema kwamba kuna management alafu kuna vikundi vya wasanii. D Voice ameweza kuyazungumza hayo wakati akihojiana na redio moja hapa mjini kusema kwamba kuna management kama Wasafi, Wasafi ni management, lakini kuna vikundi vya wasanii ambavyo huelewi vinafanya nini. D Voice aliweza kueleza kwamba yeye kama D Voice ameweza kubadilishwa na management yake ya Wasafi kutoka kwenye singeli, lakini kuimba bongo piano, lakini pia kuimba bongofleva na akabadilika vizuri tofauti na record label nyingine. D Voice aliweza kueleza hayo wakati akifanyiwa mahojiano kwenye kipindi kimoja cha redio hapa mjini, ambapo aliweza kuweka wazi kwamba kuna management lakini pia kuna vikundi vya wasanii, yani vikundi vya wasanii ambao wanasaidiana. Hapo aliweza kuwapiga kijembe Kingsmusic ambayo inamilikiwa na Alikiba, lakini pia ingawa hakutaja, lakini pia aliweza kuzungumzia kama Kondegang Worldwide ambayo inamilikiwa na Harmonize, lakini pia aliweza kuzungumzia kikundi kingine ambacho alimaanisha yeye ni NLM ambayo ni Next Level Music ya msanii Rayvanny. D Voice aliweza kujitapa kidogo kutokana na mafanikio ambayo amepata kwa sasa, kutokana na kwamba ni yeye saizi ambayo anasikika kwa sana kutokea pale Wasafi, japokuwa kuna wasanii wengine ambao wako pale Wasafi ambao waliwakuta ambao ni wakubwa kwake, lakini kwa sasa yeye ndo anafanya vizuri. Hivyo aliweza kutupia vijembe kwa record label hizo kwa kuziita kwamba sio management bali ni vikundi vya wasanii ambao wanasaidiana. Hayo yalikuwa ni ya D Voice.